Mimi kwa majina naitwa Silverius Batazari Mkinga, jina maarufu naitwa Vasco. Jambo kubwa ambalo limenifanya mimi nirudi Chama cha Mapinduzi, moja kabisa ni Mheshimiwa mbunge Joseph Zacharius Kamonga kufanya kazi vizuri. Kwa nini nasema anafanya kazi vizuri? Mimi nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi nilikuwa nikipiga simu kumpigia yeye mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanakwama, akawa ananijibu. Moja ya vigezo ni hapa Shauri Moyo, ambapo niliibua hoja ya daraja dogo kabla ya daraja mbili pale kwamba maji yalikuwa yanapita juu. Mheshimiwa akasema hili litatekelezwa. Baada ya kuona kama linasuasua kidogo, mimi niliendelea kukumbusha, akaniambia tuma message, mimi niforwardie kwa manager wa TANROADS. Nikafanya hivyo, muda sio mwingi nikakuta jeshi limetua pale. Mwaka jana kazi imefanyika na imeisha. Na sio hivyo tu, kwa mwaka huu kulikuwa na shida maji tena kwenye kona hii kali, maji yanapita juu. Vile vile nilipiga simu, huyu akafanya kazi yake, mheshimiwa mbunge mimi sina simu ya WhatsApp, lakini wenzangu niliwaomba wakatupia kwenye mtandao, akaona. Mimi mwenyewe nikashiriki, nilikuwa nikijenga daraja la Lupali. Tulikuja kikosi kizima kuja kufukua pale karavati, maji yakaanza kupita. Na haitoshi, kuna jambo lingine ambalo lilikuwa Ludewa kijijini. Mimi nikiwa huko mwaka jana nilimtumia message na niliongea naye kwamba kuna shida kwenye shule ya Ludewa kijijini. Alienda pale na akatoa fedha, ilikuwa ni tatizo la choo. Alitoa fedha, mimi nipo huko nikakuta wale watu wananipigia simu kwamba mbunge amekuja. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye akifika sehemu wananchi wapo wengi wengi, anasimama na kusikiliza kero. Na namba yake nilikuwa nayo kwa sababu ya hali kama hii ya utekelezaji wa majukumu haraka, na anamsikiliza kila mwananchi. Nikaona haina sababu mimi kukaa nje ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo nililiona na nikawa nazungumza kwa njia ya message nilimtumia kwamba wapo watu sasa hivi ni watu wa Chama cha Mapinduzi ambao siwajui kama ni kweli Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wameanza kufanya vitu fulani vya kumdiscourage, tuseme vya kumvunja moyo mheshimiwa mbunge kwenye kazi zake kwa lengo la kugombea ubunge wakati ujao. Wapo Ludewa pale wanafanya hiyo kazi. Sasa hiyo kazi nikawa nasema kwamba mimi kama ni investigation ya kujitegemea, haya mambo nayachunguza. Sasa naingia na kuwa ndani ya chama ili tuendelee kujenga chama kwa pamoja. Maendeleo sio siasa, maendeleo sio propaganda. Kama kuna hoja ambazo zinatakiwa mbunge azitekeleze, ni kumweleza kama nilivyokuwa namueleza mimi nikiwa nje ya chama, na mbunge anatekeleza. Hayo ni makubwa. Cha tatu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kujenga uwezo wa kuleta mbolea za ruzuku na kilimo kimeendelea na mazao yanapatikana, chakula kwa wingi. Niseme nimerudi CCM kwa miguu yangu miwili bila kushawishiwa na watu, ni mimi mwenyewe kwa kuona mambo anayotekeleza mbunge wa wilaya ya Ludewa. Huyu ni JK wa Ludewa, Joseph Kamonga. JK wa Ludewa. JK wa Ludewa. Piga makofi kwa ajili yake. Tuko pamoja. Cheo changu mimi nilikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Lugalawa, ambacho cheo hicho niliachiwa na Digala ambaye ni katibu mwenezi wa CCM. Kwa hiyo katibu mwenezi alitoka, nikabaki mimi, mimi tena natoka na kwenda CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tutajenga pamoja. JK hoye!
CCM hoye! Asante sana ndugu Vasco. Sasa nimesikia kuna jambo.
Ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Rudia tena. Ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Moja, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini,
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa Na dhuluma.
ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana, sitaitumia cheo changu wala cha mtu mwingine
Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine
kwa faida yangu.
Kwa faida yangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yangu.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu na wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Nitakuwa mwanachama mwema wa CCM na raia wangu na Afrika kwa ujumla.
Turudie tena. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Baada ya hapo, huyu sasa amekuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na atakuwa ni mwanachama wa tawi la Shauri Moyo na kata ya Lugarawa. Makofi mengi na vigelegele kwake, na aseme maneno machache kwa ufupi ili athibitishe kwamba kweli yeye ni mwanachama. Ndugu zangu wananchi wa Mbilibili, Mheshimiwa mbunge amekuja kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kuleta mrejesho na kutoa mrejesho wa yale yote ambayo wananchi